Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd.
Yeyote ambaye atakayezua katika jambo letu hili la dini yetu ya Uislamu jambo ambalo halipo katika dini, basi jambo hilo atarejeshewa nalo. Na hii ni kwa sababu wanawachuoni wameigawa dini katika pande mbili. Sehemu ya kwanza ni matendo ya ndani ya moyo, ambayo dalili yake ni hadithi hii ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, kwamba mtu ukiswali basi unatakiwa uswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifunga ufunge kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitoa sadaka utoe sadaka ukiwa unatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na matendo mengine yote ambayo mwanadamu au Muislamu anayafanya lazima ili aweze kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima nia yake moyoni mwake awe amefanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya pili ni matendo ya dhahir. Matendo ya dhahir yanahitajia muwafaka wa sheria, bimaana yale ambayo unayoyafanya katika sala, katika saumu, haji, zaka na mengineyo katika matendo lazima yawafikiane na maelekezo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa utaona mahusiano baina ya hadithi hii innamal a'malu binniyati, ambayo inaelezea kuhusiana na mambo mazima yanahusiana na nia na yale matendo ambayo hasa yanapatikana ndani ya moyo, na hadithi hii ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, ni matendo ambayo yenye kuonekana na yasiyoonekana katika maneno na matendo, ni lazima ili yakubalike yafikiane na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika msimu huu wa mwezi wa Rabiul Awwal ambao wengi katika Waislamu wanafanya mahfali ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mahfali haya hayakuthibiti kutoka katika kitabu cha Allah na wala hayakuthibiti katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika pia hayakufanywa na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama wala hayakufanywa na tabi'un ambao walisoma kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini yale matendo yanayofanywa pale yanaonekana kwamba ni matendo yenye kuakisi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watendaji wanadai kumpenda Mtume, kumuadhimisha Mtume na kumuheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hadithi hii ya Mama Aisha radhiallahu anha ambayo muttafaqun alayhi, imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim katika sahihi zao, inatuonyesha ya kwamba yeyote atakayezua jambo ambalo hakulileta Mtume sallallahu alaihi wasallam, halimo ndani ya dini ya Uislamu, basi jambo hilo halitokubaliwa kwa sababu limetofautiana na ile nukta ya pili ya dini yetu ya Uislamu ambayo ni matendo yenye kuonekana. Kwa tendo lolote ambalo litakuwa ni lenye kuonekana likawa limekhalifiana na mwongozo sahihi wa Allah na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tendo hilo anatakiwa kurejeshewa nalo yule ambaye aliyelileta. Bali anaweza akasema mtu, maulidi sisi hatukuizua na Mtume amesema man ahdatha, amemkataza yule ambaye, amemtaja yule ambaye aliyezusha. Kuna riwaya nyingine inda Muslimin, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man amila amalan, atakayetenda tendo lolote, laisa alaihi amruna, si katika haya mambo yetu ya Uislamu yaliyekuja katika dalili ya kisheria, fahuwa raddun, basi jambo hilo mtu huyo atarejeshewa nalo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunaona katika dini yetu kwamba maulid haipo katika mafundisho, bali maulid imezushwa, wameileta watu baada ya karne 4 kufa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.
Bali wanawachuoni wanasema mtu yeyote ambaye anayefanya maulid na anayejuzisha jambo hili atuletee kitabu chochote ndani ya karne hizi nne cha mwanawachuoni yoyote kilichotaja maulid, sawa ni kuhalalisha au kuharamisha. Na hii ni kwa sababu jambo hili la maulidi wakati huo halikuwepo, wamekuja kulizusha Mashia katika Daulatul Fatimia miaka 400 baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kuondoka. Na kama ingelikuwa ihtifali ya maulidi ni kheri, basi wangetutangulia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wangetutangulia attabiuna, wale waliokuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini jambo la mwisho ambalo nataka niwaelezeni ni kwamba sisi Ahlusunnati wal Jamaa, sisi tunaamini yote ambayo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, na kwamba kila alichokuja nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alichokifundisha, basi kitu hicho ni lazima kitastakiri, bimaana kitakuwa katika sura moja yenye kueleweka, kama vile ibada ya sala, ibada ya funga, ibada ya zaka, ibada ya haji na ibada nyinginezo katika ibada ambazo tunafanya sisi Waislamu. Mara nyingi sana zile ibada zetu kuu ambazo tunazitoa dalili zake ndani ya kitabu na sunna, tunazifanya vizuri bila kuongeza wala kupunguza. Katika mambo ambayo utaona ziada na adamul istiqrar, kuto kutulizana, ibada hizo ni miongoni mwa ibada za bid'a zilizozushwa na watu, ikawa kwa sababu hakuna dalili moja iliyothibiti. Ndio maana leo utaona maulidi yafanywa mchana, wanafanya jioni. Maulidi wanakusanyana wanamume na wanawake, wanapiga ngoma, wanaliza mazumaru, piga magitaa, bali watoto wa kiume wanakata viuno mbele wanaume wenzao au mbele ya wanawake, mpaka ikafikia baadhi ya wapiga maulidi na wafanya maulidi wanaanza kukemeana wao kwa wao, na kwamba sasa jambo hili limechupa mipaka, na kwamba tumetoka katika ile misingi yenyewe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu jambo hili halikuja katika mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Matendo ya ndani ya moyo ambayo dalili yake innamal a'malu binniyati, na matendo ya nje ni kuonekana, ambayo hadithi zake mbili hizi, man amila amalan na hadithi man ahdatha, zote hizi zinaonyesha ya kwamba ukitenda tendo litakalokhalifiana nje na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo hilo halikubaliwi inda Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.